Ah,
Oi, vipi?
kama kawa. Habari?
Shwari, vipi?
Safi. Vipi habari yako wewe?
Fresh, namshukuru Mungu.
Tunamshukuru Mungu.
Yeah. Sikuoni oni?
Ah, wewe mwenyewe umepotea, sijui ulikuwa wapi yani.
Mimi nipo mbona?
Hivi nilikuwa naomba ukuulize swali moja.
Na
Si ulikuwa ile mitaa pale kwa Mama Juma pale?
ya nilikuwepo, ila kulikuwa na mzee fulani hapo juu. Nilikuwa nimeenda kufanya kazi hapo.
Sijui utakuwa umenionea mdogo wangu anaitwa Esther.
Esther.
Yeah. Yule mdogo wangu wa kike yule.
Hayupo nyumbani?
Ah, nyumbani ametoka kama nusu saa hivi, afu isitoshe yule hali yake ya kiafya sio nzuri. Kwa ndio tulikuwa tunafanya utaratibu wa kujua alipo.
Mimi huko bana sijamuona. Mimi huko sijamuona, maana ni juu hapo tu kidogo ndo nimetokea, nilikuwa nafanya fanya hapo kazi nini. Yeah, sijamuona. Kwa hiyo mtafuta wapi na wapi?
Ndio nimetoka hapo nyumbani kwa naelekea huo mtaa. Basi siwe nisisimame sana nikakupotezea muda.
Yeah. Ndio.
Nilikuwa naomba ngoje niwahi pale kule mtaa kwa Mama Juma, nikikosa pale kwa Mashabani najua ile mitaa anacheza sana pale. Kwa hiyo nitakucheki hata baadaye.
Okay.
Jacobo mwanangu, umemtafuta mdogo wako mpaka kule madukani,
Kote nimeelekea lakini sijamuona mama.
kule mashambani?
Huwezi amini. Nimeelekea hadi kule shambani lakini sijamuona.
Esther. Esther.
Mama, inakuwaje kama Esther atakuwa amezidiwa njiani?
Inawezekana.
Hapana, mimi siamini katika hilo. Mdogo wangu lazima atakuwa yuko salama na atarudi. Cha msingi tuwe na imani.
Mama.
Hey, mwanangu!
Mdogo wangu.
Mnajua kabisa huyu mtoto ana matatizo, lakini mnamwacha tu, yaani hamko makini kabisa.
Mama.
Mwanangu!
Ai. Lakazisi.
Walang.
Maidoma.
Mama, Tafutia mdogo wako dawa.
Haya mama, mimi ndo naenda kibaruani.
Unajitahidi mwanangu.
Bila vibarua hatuwezi kuishi. Lazima nipambane.
Mwanangu, kuwa makini na baba mdogo wako. Sawa mwanangu?
Ba mdogo?
Ndiyo binti yangu.
Ba mdogo kuna kitu kafanya?
Ndiyo binti yangu.
Sawa mama, ngoja niende, tutaongea vizuri.
Sawa, kuwa makini mwanangu. Sawa.
Sawa mama.
Hi! Ba mdogo, unafanya nini na muda huu hapa?
Wewe bado mdogo sana na hauwezi kuelewa.
Na una maana gani unavyotamka hivyo? Mbona kama sielewi?
Sina haja ya kukujibu maswali yako. Acha nikutume. Nenda kamwambie mama yako mimi ndiye niliyekabidhiwa majukumu ya kuilea familia yenu na sio mama yako.
Unakosea sana ba mdogo. Yaani katika vitu ambavyo umeongea leo sijakuelewa kabisa ba mdogo. Ndio leo. Wewe unajua kabisa yule ni mke wa kakako. Kakako alifariki, lazima zile mali alizoachiwa lazima ameachiwa mamangu. Iweje unaanza kuleta madaraka juu unaongea vitu ambavyo vieleweki? Ba mdogo, kiukweli hapo nitakusumbua sana. Sitaki kuelewa kuhusu hilo.
Wewe bado mdogo sana na huwezi kuelewa kitu chochote. Mimi ndiye naijua chimbuko la wazazi wetu. Mimi ndio na jukumu la kuwalea nyie na sio mama yako. Na nenda kamwambie kwamba
Ishia hapo hapo. Wewe huwezi kunipangia majukumu jinsi ya kuishi na mamangu, na kama unavyojua mimi ndo nimebaki kama mvulana pale nyumbani, na mimi nitashughulikia hilo jambo unalotaka kulianzisha wewe nikiwa kama mwanaume hapo nyumbani. Maswala ya mama yaishie hapa hapa, usije ukaniambia tena kwenye akili yangu. Ba mdogo, nakwambia tena na tena na tena, ishia hapo. Mara tatu nimeongea. Ba mdogo, maswala ya mama yaishie hapa hapa, sitaki mambo mengine tena kabisa, yaishie hapa hapa na usongeze neno lingine, na naondoka.
umekuwa
Ni mawazo yangu au fikra potofu hizi? Sasa alikuwepo hapa. Siku hizi nawaza sana hadi nahisi changamoto. Nahisi bata sielewi hapo.
Dora, kwa nini unasumbuka hivyo? We ni mtoto wa kike. Sasa hivi ingekuwa upo vijiweni kule umeoga kama wenzako. We ni mkubwa, angalia sasa. Unazeekea nyumbani. Kwa nini? Mashamba haya mnayatesekea sana, nimeachiwa mimi. Mimi ndiye natakiwa kuwaongoza nyie, kuambia fanyeni hiki, fanyeni hiki. Ona sasa unazidi kuzeeka, huna mme. Haya, na kuna kingine nataka nikutume. Nenda kamwambie mama yako kwamba aache habari za kufuatilia mashamba na hizi mali. Mimi ndio mmiliki wa hizi mali na sio mama yako.
Ba mdogo, usimzungumzie mama yangu.
Naona umekuwa Unaweza ukanijibu chochote unachotaka, si ndio eh? Sawa, sio swala. Mimi naondoka, ila mfikishie salamu.
Ba mdogo. Ba mdogo. Ba mdogo.
Mama, unajua kuna kitu sielewi kwa ba mdogo.
Kitu gani mwanangu?
Tulikutana bondeni kule wakati natoka shambani. Yaani kama ghafla tu tumeongea afu akapotea ghafla. Ila sikuelewa. Sijui alikuwa mawenge yangu.
Kweni makini na ba mdogo wenu.
Mama.
Alafu
Shikamoo.
Binti yangu, marahaba, ujambo?
Jambo. Shikamoo dada. Marhaba.
dada, shikamoo.
Marhaba.
Za kazi.
Ndugu yangu.
Umechoka mwanangu.
Dada, naomba embe. Nimeshaliweka mdomoni huko. Kwani hujaniletea? Hivi lenyewe nimefanya nilitoa wapi basi?
Anga usije ukaumia dada yangu.
Dadako naye ni mvivu kupanda juu ya miti. Si unajua hapo labda kunguru kamsaidia, nimedondoka ndo hivyo.
Sogea hapa hivi dada yangu.
Hanipendi.
Ah, dada. Lote hilo unakula peke yako?
Wewe. Mama.
Niambie mwanangu.
Mwenzio leo nilichokutana nacho huko shambani. Najiuliza hata sipati jibu. Si ba mdogo akanitokea shambani. Nilikuwa nalima nikasikia nimeitwa. Mama amenitishia. Ameniambia maneno makali.
Hi. Dada. Mbona kama stori yako inataka kuwa kama yangu?
Na wewe tena amekukuta?
Tena pale bondeni?
Wanangu, kweni makini na ba mdogo wenu. Anazitaka hizi mali. Hizi mali ni za baba yenu, ni haki yenu. Msiruhusu zikaondoka mikononi mwenu.
Mama, mi bado nafikiria jinsi alivyoondoka pale shambani. Unajua mama, nimaliza tu kuongea naye hivi, naendelea kulima kidogo nageuka nimwangalie. Kwani nilimwona? Nilimtafuta lakini sijamuona.
Au ba mdogo kisuka nini?
Mama, au ba mdogo mchawi?
Sio mchawi, ni mchawi.
Mama, ba mdogo mchawi?
Tena 100%, sio 60.
Ba mdogo mchawi.
Ndio.
Ah.
Mdogo mchawi.
Maana pale alivyoondoka sikumuona. Kuna ile mtu akija afu akiondoka unamwona yule anapita, lakini sikumuona, yani kama vile amepotea.
Basi na mimi hapo nimepata picha halisi. Alichoongea dada kile kile na mimi ndo nilichokiona pale.
Kama mna kumbukumbu alivyoletwa mdogo wenu. Na isitoshe hata mimi alikuwa ananipiga vita sana.
Kwa ajili ya mali za baba yenu. Msije mkaruhusu mali zenu ziondoke mikononi mwenu wanangu. Pambaneni.
Tuwe makini sana. Mmesikia? Tuweni makini sana kwa ajili ya baba mdogo. Hasa wewe. Wewe ulivyo mkorofi wewe. Fujo fujo fujo.
Takuloga utakufa.
Na kiukweli sikumjibu kivyepesi, nilitumia maneno mazito kwa sababu alimuongelea vibaya mamangu.
Mama, ngoja nikatafute chochote kitu.
Utakufa utabidi. Ah, kuna miogo huko mwanangu.
Haya mama, asante.
Haya.
Mama, hii hali ya hapa kweli tutaishije?
Baba mdogo atakuloga wewe.
Tutashinda mwanangu.